Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni katika kipindi chenu mkipendacho, kipindi cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma hadithi nambari 119, na kama kawaida yetu tutaanza kwa pamoja kuisoma hadithi matini yake, kisha tutaitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kuendelea kuifafanua maana ya maneno ambayo ni mageni katika hadithi hii na kuelezea ahkamu mbalimbali ambazo wanawachuoni wamezifafanua na kutuelezea kwa namna walivyofahamu kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tuanze kuisoma hii hadithi kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna umma Habibata bint Jahsh shakat ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ad-dama faqala umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidhatuki thumma ightasili fakanat taghtasilu likulli salatin, rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lil-Bukhari watawadda'i likulli salatin wa hiya li Abi Dauda wa ghairihi min wajhin akhar. Kutoka kwa Aisha radha Allah ziwe juu yake, mama wa waumini huyu, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna umma Habiba, hakika ya mama Habiba binta Jahshin, ambaye yeye huyu mama ni binti Jahsh, shakati ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dama, alishtakia kwa Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake kuhusu damu iliyokuwa inamtoka. Faqala, Mtume akamwambia, umkuthi, hebu kaa na tulia, qadra ma kanat tahabisuki haidhatuki, kiasi cha muda ule uliokuwa unakaa ukijizuia na kuswali na kufunga kutokana na kwamba uko katika ada yako ya mwezi. Thumma ightasili, ikishaisha hizo siku, thumma ightasili, kisha koga, Fakanat taghtasilu likulli salatin, akawa ni mwenye kukoga kila inavyoingia wakati wa swala. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya iliyoko kwa Bukhari, watawaddai likulli salatin, na utawadhe uchukue udhu kila inapoingia wakati wa sala. Wa hiya li Abi Dauda wa ghairihi min wajhin akhar. Hadithi hii, riwaya hii pia iko kwa Abi Daud na wengineo kwa wajihi mwingine. Kuna maneno mageni ambayo yametumika katika hadithi hii. Kwa mfano, shakat maanaha akhbarat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala wajhi taallumi, amemwelezea na kumsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ya kuumia na kunyongea na kuhuzunika kwa kile ambacho kimemfika, mimma alama biha min hadha almarad, kwa namna alivyokuwa naumia kutokana na haya maradhi. Umkuthi, kuna neno umkuthi, tawaqafi, jizuie na acha, wantadhiri, na ngoja, qadra adat haidhatuki, kiasi cha ile yale masiku uliokuwa ukienda hedhi kabla hujapata haya maradhi. Kwa maana ya kwamba Huyu mama alivyofikwa na haya maradhi, Mtume swalla salam akampa taswira na akampa namna ya kufanya ibada. Ukishaona uko katika hiyo hali, kumbuka nyuma ulikuwa unaenda hedhi siku ngapi. Hizo siku kama unazikumbuka, sasa jikadirie katika kila mwezi hizi siku, na zikishaisha jizingatie na ujihesabie kwamba wewe umeshataharika, koga na uwe unatawadha na kuchukua udhu kila inapoingia wakati wa swala. Sasa kuna ahkamu mbalimbali ambazo zinapatikana katika hadithi hii fupi, lakini ina hukumu nyingi ambazo tunatakiwa tuzifahamu na tuzielewe. Shakati Ummu Habiba ila nabii sallallahu alaihi wasallama istimrara khuruji dami minha, ameshtakia huyo Ummu Habiba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kile kilichokuwa kinaendelea mfululizo kuhusu damu kutoka kwa mwendelezo. Fa arshadaha ila al-ahkami al-atiya, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwelekeza hukumu zifuatazo. Anna almustahadhata ta'tabiru nafsaha haidan qadra al-ayami allati kanat yatiha fiha al-haid, mwenye maradhi ya istihadha atajizingatia yeye ana haidhi kiasi cha yale masiku ambayo kabla ya kufikwa yale haya maradhi kuna siku zilizokuwa zinamjia za eda yake ya mwezi. Sasa alivyofikwa na haya maradhi atakuwa anajizingatia yale masiku kwamba yakishafika yeye tayari yuko katika haidhi, ijapokuwa damu haikatiki kwake, japokuwa damu inamtoka mfululizo, hakuna siku inastopu, na hata kama itastopu kwa wakati mfupi, ina maana hizi siku zote yuko katika haidhi, lakini sheria inamuongoza na kumwelekeza ajihesabu katika masiku ya mwezi. Kuna masiku kadhaa ambayo nyuma alikuwa anapata eda yake ya mwezi takriban labda siku 5, siku 4, siku 6, siku 7. Hizi sasa ndio ajihesabu kwamba katika zile siku zangu za 7 zile ndio nitaacha kuswali, nitaacha kufunga, nitaacha kufanya ibada ambazo zinamlazimu aache yule ambaye ana haidhi, kwa sababu tayari talakhbata amruha, limeshachanganyika jambo lake, hajielewi siku gani ya hedhi, siku gani ya istihadha. Siku zote anatokwa na hedhi na damu haina tofauti. Idha madat qadra ayami adatiha al-asliya, zikiondoka zile siku ambazo alizizoea mwanzo kabla hajafikwa na haya maradhi, fa innaha ta'tabiru tahiratan min al-haidhi. Hapa sasa atajizingatia ashataharika kutokamana na haidhi. Sasa anatakikana achukue hatua ya kujitoharisha, kwa sababu zile siku alikuwa anazikumbuka, kama zilikuwa ni 5, kama zilikuwa ni 10, hivyo hivyo anakaa na anajizuia na kufanya ibada mpaka hizi siku ziishe. Zikishaisha tu anajizingatia na anajihesabu kwamba tayari ameshataharika, na hapo anatakikana akoge, ajitoharishe ili aanze kufanya ibada, ijapokuwa damu inamtoka. Walau anna dama alistihadha maaha, hata kama damu bado inaendelea kumtoka. Eiwa, fataktasilu min alhaidhi, atakoga kwa nia na dhamira ya kuondosha haidhi. Faqad asbahat tahiratan min alhaidhi, na akisha koga akishajitoharisha, hapo anahesabika kisheria ni tahara, ni msafi, na anaruhusiwa kufanya ibada zote anazoruhusiwa aliye tahara na aliye msafi. Hukumu nyingine, anna almustahadhata ta'tabiru mimman hadathathu daimun la yanqati. Huyu mwenye maradhi ya istihadha ni anajumuishwa na wale ambao hadathi zao, kutenguka kwao udhu, kutoka kwao na tahara ni kwa mfululizo, kama wale ambao wanasala subauli, afa Allahu ankum na Allah atuepushe na hayo maradhi. Sala subauli ni kutiririkwa na haja ndogo mara kwa mara. Kuna khuruji rih, kuna watu wana maradhi ya kutoka na upepo muda wote. Allah atuepushe, na wale waliokuwa na huu mtihani Allah awape shifa. Sasa mwenye istihadha naye anajumuishwa, hukumu yake ni sawa na hawa watu. Wa alayhi fayajibu alaiha alwudhu likulli salatin in kharaja minha ma yunqidhu alwudhu. Kwa kuwa ana hali hii, huyu anapaswa kila ifikapo wakati wa swala akoge, kwa sababu huenda kuna kitu kimemtoka na mtu hutengukwa na udhu kwa kutokwa na kitu katika moja ya njia mbili, ai alqubuli au dubur, utupu wa mbele au utupu wa nyuma. Itampasa kwa kutokwa na chochote atawadhe na achukue udhu kwa mara nyingine tena. Sasa kwa kuwa yuko katika hii hali ya haya maradhi, basi itampasa kila ifikapo wakati wa swala achukue udhu ihtiyatan, kwa kuwa hajui kimetoka au hakijatoka, na anatakiwa ajisafishe ile sehemu ambako kunatoka huu uchafu mara kwa mara kabla ya kuchukua udhu, afu kisha ndipo achukue udhu wake. Wa illa fahiya baqiyatun ala taharatiha, kinyume na kutoka kitu, basi atabakia katika hali yake ya tahara na atabakia katika hali yake ya usafi na atabakia katika hali yake kwamba anaruhusiwa kufanya ibada. Hukumu nyingine ambayo imeelezewa katika hii hadithi, Ummu Habiba min hirsiha radhiyallahu anha ala kamali taharati lilibada, huyu mama kwa pupa yake ya kuwa tayari kujihifadhi na kuikamilisha tahara yake na kujiandaa kwa ajili ya ibada, fa innaha taghtasilu likulli salatin, atakoga katika kila wakati wa sala inapoingia, lakini hili si la wajib bali ni mustahabun. Ama udhu ni lazima kwa sababu yeye ni ana maradhi ya khuruji dami daiman. Qala Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, damu al-istihadha ma dami al-haidhi mushkil. Damu ya istihadha ikichanganyika na damu ya haidhi inakuwa ni tatizo, inatatiza. Wala budda min fasilin yumayyizu bainahuma, lazima papatikane kipambaunishi au kitofautishi kinachozitofautisha hizi damu mbili. Wala alamatu thalatha, na panatakiwa mtu azingatie alama kuu tatu. Alula, alama ya kwanza, alaada. Mtu anatakikana arejee katika ada yake ya mwanzo kabla ya kufikwa na haya maradhi. Wa hiya aqwa alalamat, na hii ndiyo alama yenye nguvu zaidi katika mazingatio ya hukumu ya mustahadha. Lianna al-asla baqa'u al-haidhi duna ghairihi, kwa sababu kwa kuendelea kutoka damu itahukumiwa asili huyu mtu bado yuko katika haidhi. Kwa nini? Kwa sababu damu inamtoka na haidhi ni kutoka na damu kwa mwezi, lakini hii inaendelea. Sasa ili aondokane na hii hali na ile hali bado damu inamtoka, ili aweze kufanya ibada, anarudi nyuma kukumbuka mwanzo kabla hajafika na haya maradhi, alikuwa anapata haidhi, alikuwa hapati, alikuwa anapata. Alikuwa anapata siku ngapi katika mwezi? Alikuwa anapata siku 5. Je, ilikuwa ina rangi gani au ilikuwa inachanganyika haieleweki? Ilikuwa na rangi maalumu, ni nzito, yenye harufu kali mfano. Oh, sasa hii ni damu ya haidhi. Sasa katika kipindi hichi ambacho amepatwa na haya maradhi, damu yake inabadilika masiku baadhi na kubakia katika hali yake ya kawaida masiku mengine, au inakuwa iko katika hali moja. Anajiangalia kama atajikuta kwamba pamoja na kwamba amepata maradhi ya istihadha, kuna siku inabadilika inakuwa ni kama ile aliyokuwa akiipata kabla hajapata haya maradhi. Ikisha kuja hiyo sasa anajihesabu, sasa hivi imeondoka damu ya istihadha, imebakia damu ya haidhi. Ikisha katika ile ya haidhi anajihesabu kwamba imeshabadilika sasa hivi nimeshatoharika, damu ya haidhi ishakatika, iliyobakia ni ile ya maradhi. Anakoga na anajitoharisha, anaendelea kufanya ibada. Huyu anaangalia ada, mwanzo alikuwa anapata hali gani? Damu ilikuwa inakuja siku 5. Je, katika huu mwezi kuna tofauti yoyote katika zile siku 5 alizokuwa anapata kabla hajapata haya maradhi? Naam, ni kweli kichwa kinamuuma mfano, tumbo linamuuma mfano. Zikishaisha hizo siku anakuwa katika hali yake ya kawaida, hana stress yoyote, kichwa hakimuumi wala tumbo halimuumi wala zile alama alizokuwa anaziona kipindi kabla hajapata haya maradhi zinaondoka. Sasa kwa hapa atakuwa anajihesabu atapokuwa amefikwa na hizi hali. Ndugu mtazamaji, hebu tuende Mapumziko mafupi, alafu kisha tutaendelea kuifafanua hii hadithi insha Allah. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarudi tena kuendelea kuifafanua hii hadithi na hali ya pili, atamyiz. Tamyiz ni kutofautisha kati ya rangi ya damu ya haidhi na damu ya alistihadha. Damu ya haidhi ni nzito na yenye harufu. Damu ya istihadha nyepesi, haina rangi nzito, nyepesi, nyekundu. Haya, akishaona kuna tofauti, kuna damu fulani inakuja nzito na ni yenye harufu kali, huyu sasa anajihesabu katika hali ya hii damu yuko katika haidhi. Ikishaondokana ile damu, baada ya hapo anajihesabu ametoharika, anakoga kwa kujitoharisha haidhi, anaendelea kufanya ibada kila siku kwa kutawadha kila inapoingia wakati wa sala. Fa inna dama alhaidhi aswadun thakhin, damu ya hedhi ni nzito, ni nyeusi alafu ni nzito. Wa damu listihadha ahmarun safi, na damu ya istihadha ni nyekundu alafu ni nyepesi, haina uzito. Kwa hapa kuna tofauti. Akishaona kuna hali mbili tofauti katika hiyo damu inayomtoka kila siku, ile nyingine ni nzito na ni ina harufu, hapa sasa ataacha kuswali, ataacha kufunga, ataacha kufanya ibada zinazoshurutishwa tahara mpaka itakapoisha hii damu. Ikija hiyo nyingine nyepesi, hapa sasa anajihesabu damu ya hedhi imeshaisha, anakoga, anajitoharisha, anaanza kuendelea kufanya ibada na kuchukua udhu kila inapoingia wakati wa swala. Hali ya tatu, i'tibaru adatan ghalibatan nisa au ghalibun nisa, kurudi na kuzingatia na kuchunguza ada. Kawaida wanawake wengi wanapata hedhi kwa siku ngapi? Tunarudi tunaangalia asilimia nyingi ya wanawake 6, 7. Sasa yeye kila mwezi atajihesabu kwamba anazo siku ambazo atajihesabu kwamba yuko katika hedhi. Kwa sababu gani? Damu yake haina alama wala hakuwa na kawaida ya kujua masiku mangapi alikuwa anapata hedhi. Huenda kuvunja tu ungo na kuanza kupata hedhi na maradhi naye yakampata, kwa maana hana kumbukumbu ya kujihesabu kama iliwahi kutokea huko nyuma, kwa sababu hali imemjia tu, usichana wake ndo anaanza na maradhi naye amemfika. Allah waepushe wanawake wote. Sasa huyu atarudi kuangalia wanawake wengi wanapata hedhi kwa mwezi siku ngapi. Tunarudi tunaangalia kawaida siku 6, 7. Turudi katika asilimia kubwa ni siku 7, siku 6. Sasa hizi siku 6 ndio kila mwezi ataacha kuswali, ataacha kufunga, ataacha kukutana na mumeo, ataacha kufanya chochote ambacho kinawajibishwa tahara mpaka hizi siku 6 zikiisha. Zikishaisha anakoga kama anavyokoka mtu anayejitoharisha haidhi. Japo kuwa damu inamtoka hapo, anakoga kuondosha haidhi, kujitoharisha haidhi ili aanze kufanya ibada. Lianna al-asla ilhaq al-farj bil aghlab, kwa sababu asili ni kumfungamanisha mtu mmoja kwenye kundi la watu wengi au kwenye hesabu ya iliyokuwa kubwa. Fahadhihi alamatu thalatha, hizi alama tatu, tadulu alaiha as-sunnatu wal i'tibar, zimeelezewa na sunna na mazingatio sahihi ya ufahamu. Wa hiya madhhabu al-Imam Ahmad, na haya ni madhhabu ya Imam Ahmad. Fa inna ahkama al-haidhi taduru ala thalathati ahadithi, maswala ya hukumu za alistihadha na haidhi zinazungumziwa na hadithi kuu tatu. Hadithi ya al-ada al-khasa, kuna hadithi ya kwanza imeelezea ada ambayo tumeielezea nini maana ya ada, yadulu alaiha hadithu Ummu Habiba bintu Jahshi. Imezungumziwa na hadithi ya Habiba bintu Jahshi, atamiz, kupambanua kati ya rangi ya damu ya haidhi na rangi ya damu ya istihadha, yadulu alaihi hadithu Fatima binti Abi Hubaishi. Hii imeelezewa na hadithi ya Fatima binti Abi Hubaishi ambayo pia tumeshaisoma. Adatun nisa alghaliba yadulu alaihi hadithu Hamnata binti Jahshi inaelezewa na hadithi ya Hamna binti Jahshi, na tutakuja kuisoma muda si mrefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Idha zadat adatiha au taqaddamat au taakharat falmashhuru min madhhabi al-Imam Ahmad, ada kama itazidi au itachelewa, kilicho mashuhuri kwa kauli ya madhhabu ya Imam Ahmad, kwa sababu inawezekana ikaongezeka na inawezekana ikapungua. Anna ma takarrara thalatha fahiya haidhun, kama kitajirudia mara tatu basi hiyo itahesabika kwamba hii ni haidhi. Kwa mfano, ikarudia siku ya kwanza ikawa na rangi fulani, siku ya pili ikawa na rangi fulani, hiyo hiyo siku ya tatu, basi hii ni haidhi. Au mwezi uliopita aliona rangi siku fulani kuna rangi ya damu iko tofauti na ya siku zote. Mwezi unaokuja tena akaiona ile ile aliyoona mwezi uliopita. Hapa sasa pia ataihukumu ile iliyokuwa imebadilika mwanzo na hii ni kitu kimoja. Kwa hiyo hizi zote ni damu za nini? Za haidhi. Wayasiru adataha laha, adatan laha, na hiyo ndio itakuwa ni ada yake. Walahum tafasilu fi salatiha wa saumiha qabla tikrar, na wanawachuoni wanazo ahkamu mbalimbali za huyu mama kuhusu swala yake na funga yake kabla ya kujirudia hii damu ili aweze kupata hukumu ya hali yake. Wa riwayat al-ukhra an al-Imam Ahmad, na kuna riwaya nyingine ya al-Imam Ahmad annaha tasiru ilayhi min ghairi tikrar, ataendelea na hali ile ile hata kama haijajirudia. Wakhtarahu al-Muwafiq wa jamaa wa jamu wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam. Hii kauli ameiteua na ameenda nayo al-Muwaffaq na kundi kubwa, na ameichagua Sheikh al-Islam. Qala fi al-Faiq, imesemwa katika kitabu kinachojulikana Al-Faiq, wa huwa al-Mukhtar. Hii ndio kauli ambayo imechaguliwa. Waqala fi al-Insaf, na katika al-Insaf pia, wa huwa sawab, na hii ndio kauli sawab. Wa alayhi al-amal, na ndio ya kufanyia kazi. Wala yasa nisaa al-amalu bighairihi, na wala haiwapasi wanawake kufanyia kazi kauli nyingine sio kwa hizi tulizozitaja. Qala fi al-Ikhtiyarat, na imesema katika kitabu kinachojulikana kwa jina la Al-Ikhtiyarat, walmutanaqila idha taghayyarat adatiha biziyadati au naqsin au intiqalin, na ile damu inayohamahama, mwanzo imekuja mwanzoni mwa mwezi, mwezi mwingine imekuja katikati ya mwezi, mwezi mwingine imekuja mwishoni, huyu falidhalika haidhun, hiyo ni haidhi, hata taalama annaha mustahadha bi istimrari dam, mpaka hiyo ni haidhi. Yani tuseme mwanamke ambayo anapatwa haidhi haijatulizana katika tarehe zake, mwanzoni mwa mwezi, mwezi mwingine katikati ya mwezi, mwezi mwingine mwishoni mwa mwezi, huyu itahukumiwa hiyo ni damu ya haidhi, hata kama inahamahama, mpaka atakapokuwa ametambua kwamba ameshapata maradhi ya alistihadha. Qala Sheikh al-Mubarakfuri ma dhahaba ilayhi jama'atu min al-fuqaha min al-bahthi, kile alichoenda nacho kundi miongoni mwa wanawachuoni wa ilmu ya fiqh, miongoni mwa utafiti wa tadqiqi, na kuchimbua vitu kwa undani sana, wa taaqidi, na kuweka vipengele vingi, almuallaqi alladhi, vilivyofungamana ambavyo yub'idu anil afhami nisa, vinampeleka mbali mwanamke kufahamu, wa uqulihinna kulla albudi, na ufahamu wao unakuwa uko mbali kuhusu haya masala. Fahuwa mimma taabahu hadhihi la hadithi, hayo ni mambo ambayo hizi hadithi zinapingana nazo. Watamujuhu usulu shariati as-samhatu sahala, na zinatupiliwa mbali na misingi ya sheria iliyokuwa mepesi na rahisi kabisa. Sheria ya dini ya Allah tabaraka wa taala ni rahisi, nyepesi, laini, haina uzito, haina ugumu, haina vikwazo, haina vinavyotia mashaka. La kikuta kwamba kuna mashaka ndani yake, kuna tabu, kuna dhiki, kuna mazonge, basi hizo hukumu sio za Allah tabaraka wa taala, ni ufahamu wa yule aliyeelezea, na yeye ndio ametia uzito. Hukumu za Allah zinabaki kuwa ni nyepesi na ni rahisi, tutamwachia jambo lake. Ma atlaqahu shari'u umila bimuqtada musammahu wa wujudahu.
Kile kilichowekwa wazi na sheria basi kitafanyiwa kazi kwa muktadha wa vile ilivyoelezewa na kuwepo kwake. Walam yujz takdiruhu wala tahdidahu, wala haitojuzu kukadiriwa kwake wala kuwekewa mipaka. Wa huwa ikhtiyaru kathiru min al-ashabi, na hii ndio chaguo la wengi miongoni mwa wanawachuoni, wa kathiru min ahli al-ilmi wa ghairihim, na wengi katika wenye elimu. Wasawabahu fil insafi, na hii ndio kauli ambayo imesahihishwa katika kitabu cha Al-Insaf. La haddan li aqalli tuhri wala kathra, hakuna kikomo cha uchache wa siku za haidhi wala wingi wa siku za haidhi. Famadamu damu mawjudan, muda wa kuwa damu bado ipo, fa huwa damu haidhin, itahesabika kwamba hii ni damu ya haidhi. Wa madama naqaa mawjudan fa huwa tuhurin, na muda wa kuwa huyu mwanamama bado amesafishika hajatoka na haidh, atakuwa yuko tahara. Sahaha dhalika fil Kafi, na hili limesahihishwa katika Al-Kafi. Wasawabahu fil Insabi, na limesahihishwa na limefanyiwa marekebisho katika Al-Insabi. Wa madhhabu Abu Hanifa wa Malik, na hiyo ndio kauli ya madhhabu ya Abu Hanifa na Malik rahimahumullah, Allah awarham. Wa an Ummi Atiyata radiyallahu anha qalat kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da tuhri shay'a, rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wal lafdhu lahu. Kutoka kwa Ummu Atiya, hadithi nambari 120, radhiyallahu anha, Allah muyeradhi, qalat, amesema kunna, sisi wake wa kiswahaba tulikuwa la na'uddu al-qudrata, tulikuwa tu hesabii ukahawia, wasufrata, na rangi ya wekundu wekundu, baada tuhri shay'a, baada ya mwanamama kutaharika, yale majimaji ya ukahawia, yale majimaji ya rangi nyekundu, walikuwa hawahesabii chochote, wanaona kwamba hiyo ni uchafu tu umetoka, anaendelea na mambo yake. Kudra bidhammil kafi, kwa kuweka kafu dhamma, wa sukuni dali, na kuweka harfu dali sakina almuhmala, isiyokuwa na nukta yoyote. Thumma raa maftuha, kisha harfu ra iliyokuwa na fatha, baadaha ta, baada yake kuna harfu ta, wa hiya al-launu al-ahmar alladhi yadribu nahwa as-sawadi, ni ile rangi nyekundu ambayo inamili kwenye weusi ambayo tunaita ukahawia. Jamuhu kudara, kudar, wingi wa neno kudra, kudar. As-sufrata bidhammi sadi almuhmala, kwa kuweka harfu sadi isiyokuwa na nukta yoyote, wa sukunil fa, na kuweka harfu fa sakina muwahhada ambayo ina nukta moja juu. Thumma raa maftuha, kisha harfu ra yenye fatha, baadaha ta, baada yake harfu ta, hiya launu al-ahmari, ni la rangi ya wekundu, alladhi yamilu ila albayadhi, ambayo inamili kwenda kwenye weupe. Fahiya ahmaru ghaira qanin, ni wekundu usiokuwa wa moja kwa moja, uliokuwa usiokuwa wa wazi. Yakunu bilauni dhahabi, inaendea kwenye rangi ya dhahabu. Shay'an ay haidan taqudu fihi almar'atu an salatin, walikuwa wahesabii kwamba hiyo ni damu ya haidhi inayomfanya mwanamke aache kuswali. Wanahwuha min alibadati, na vinginevyo vinavyomzuia mwanamke kufanya miongoni mwa aina za ibada kupata na hiyo damu, walikuwa wahesabii hiyo damu kuwa ni damu ya haidhi. At-tuhur bidhammi ta, at-tuhur bidhammi ta, neno tuhuri kwa kuweka harfu ta dhamma, wa sukunil ha, na kuweka harfu ha sakina. Inqita'i khuruji dami alhaidhi, ni kukatika kutoka damu ya haidhi. Ma yukhadhu min alhadithi, hukumu tunazozipata kupitia hadithi hii. Alma alladhi yanzilu min farji almar'a, maji yanayotoka katika utupu wa mwanamke baada turi, baada ya kuwa tayari shaona alama zake za kutoharika. Kuna mmoja anaona alama ya kutoharika kwa kutoka maji meupe kabisa, kuna mwingine anaona alama ya kutoharika kwa kutoka chochote, anakuwa mkavu. Mwingine anaona alama za kutoharika kutoka maji. Sasa akishaona alama, La yaktabiru haidhan, hapo kitakachotoka baadaye basi hakihesabu kuwa ni haidhi, anaona kuwa ni uchafu wa kawaida. Ama idha kana nuzula hadhihi alqudra wa sufura zamanu alhaidh, ama huu uchafu ukiendelea kutoka katikati ya kipindi cha haidhi, hiyo itakuwa ni haidhi na hato acha kuswali, hato jitoharisha kabla haujaisha. Hadha alhadithi wa amthalu, hadithi hii na nyinginezo, lahu hukmu raf'i, itapewa hukumu ya kuwa maneno haya ameyazungumza Mtume, kwa sababu huyu mama ni katika masahabiyat. Sasa la shaka hawezi kuzungumza isipokuwa kila alichokisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba wa kiume na masahaba wa kike walikuwa mara nyingi wanaweza kusema kunna nu'mar, kunna nasma, kunna nafal kadha wa kadha. Akisema tulikuwa tukifanya hivi, la shaka kwamba alikuwa akifanya hivi kwa mujibu wa sheria aliyokuwa ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi dalilun ala anna taghayyur dami ila launi akhar la yushakkiku fi annahu haidh. Hii dalili ya kuwa damu ikibadilika kwenda kwenye rangi nyingine haipelekei shaka kwamba hiyo sio damu ya haidhi, muda wa kuwa iko ndani ya masiku ya haidhi, maadama zamanuhu wa waktuhu, muda wa kuwa iko katikati ya wakati wake na siku zake. Imesema katika Mughni, man ra'at dama fi ayami adatiha sufratan au kudra, mwenye kuona damu katika masiku ya eda yake ya mwezi ikamili kwenye rangi nyingine, kuwa kahawia au kuwa ya dhahabu, fa huwa haidhi, itabaki kuwa ni ya haidhi muda wa kuwa bado yuko katikati ya yale masiku ya haidhi. Lakini atakapotoharika akaja akaona baadaye, hiyo sio haidhi, hiyo ni uchafu tu wa kawaida, aendelee kufanya ibada na kuchapa mambo ambayo yanaruhusiwa kisheria, wala asiwe na shaka yoyote. Na hii ni kauli ya madhhabu ya Imamu Ahmadi na madhhabu Thauri wa Malik na Shafi'i, lianna Ummu Atiya qalat kunna la na'uddu al-qudrata wa sufrata ba'da tuhuri shay'a, kwa sababu huyu mama amesema tulikuwa tuhesabii kitakachotoka baada ya mwanamama kujitoharisha kingine, hata kama kikawa na rangi ya ukahawia, kikawa na rangi ya udhahabu, bado itabaki kuwa ni uchafu tu wa kawaida, na yeye ashajitoharisha, aendelee kufanya ibada kama kawaida. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nikukwambie kwamba kufika hapa tumefika tamati ya kipindi chetu. Ni kuombe kwa mara nyingine tena uwe ni mwenye kuungana nasi, na ili uweze kuungana nasi na kupata kipindi chetu live kile kinapoingia live, ne subscribe channel ya Kishki Online TV na kulike na comment. Kama unayo maoni basi unaweza kuyatoa, tutayasoma na tutakujibu insha Allah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.